Naam, hali gani mtazamaji wa Lokoma TV? Mimi naitwa Skyla Mlaki again katika habari za kimichezo. Kazi yangu ni kukusanyia zote ambazo zimetrendi duniani kote na kukuletea hapa kupitia Lokoma TV. Na kama mnavyojua, hivi karibuni nchi ya Argentina ambayo iko na mwakilishi mkubwa sana hapa duniani, tunamuongelea mchezaji Lionel Andres Messi. Ikiwa ni mara yake ya kwanza ye kutoa kombe hilo, lakini ikiwa ni mara ya kwanza kwa nchi hii kupata kombe hilo. Yes. Lakini ambacho kikubwa kimechukua hisia za watu wengi, kwa sababu watu hawa huwa wanashindanishwa yeye na mwenzake Cristiano Ronaldo, ambao wote hawa ni wakubwa katika records zao. Ni watu ambao wanafuatana fuatana au sometimes pia wanafuatana, wamekuwa ni washindani wa muda wote katika mchezo wa mpira wa wawili hawa. So kama ninavyojua hivi sasa Messi ndio yuko juu zaidi ya Ronaldo kulingana na kile ambacho amekitoa hapa, naongelea kombe la dunia. Lakini kilichochukua hisia za watu wengi, ukiacha tu kombe la dunia, Messi ameenda kuweka rekodi nyingine. Hii ni baada ya ushindi wa kombe la dunia hapo juzi Jumapili. Kama unavyojua nahodha wa timu hiyo ya taifa wa Argentina Lionel Messi aliweka picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na kombe hilo la dunia. Ndio picha yenye wafuatiliaji wengi zaidi katika mtandao huo, kupata wafuasi zaidi ya milioni 54. Hiyo ni picha tu ambayo aliposti Messi siku ambayo amechukua kombe hilo. So tangu alivyoiposti ina wafuatiliaji milioni 54 na zaidi. Na lakini kumbuke kuwa Messi ni mpinzani wake Ronaldo kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ambaye ni binadamu mwenye wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa Instagram. Hivi karibuni picha yao ya pamoja kwenye tangazo la kampuni la Louis Vuitton ambayo ilichapisha yeye mwenyewe Cristiano Ronaldo kwenye ukurasa wake, ndio picha ya pili yenye wafuasi wengi na kufanikiwa kupata wafuasi zaidi ya milioni 42. So kwa hicho ambacho nimekwambia, ina maana Messi amempiku sasa Ronaldo kupitia rekodi hizo, kwamba Ronaldo picha ambayo aliposti yeye ina wafuasi milioni 42 na Messi picha ambayo ameiposti yeye alipotoa kombe hilo lina wafuasi au imeonwa na followers milioni 54. Yes, kama unavyojua ni kawaida wawili hawa kushindanishwa kufuatia rekodi zao kama nilivyokuambia. So kwa sasa hivi ni wakati wa Messi. Hawa tukumbukwe wote ni ma GOAT kwa kila muda na time yake. Uweze ukasema GOAT Messi ukamwacha Ronaldo, lakini uweze ukasema Ronaldo ndo GOAT ukamwacha Messi. Lakini kwa sasa hivi ni wakati wa Messi kwa kulingana na kile ambacho kinaendelea katika maisha yake na dunia nzima kwa ujumla. Kwa sasa hivi anashikilia rekodi ya kuchukua kombe la dunia, lakini pia vile anashikilia rekodi ya kama ninavyokuambia hivi sasa katika mitandao ya kijamii, ambapo pia huku huwa wanashindanishwa sana. Japo Ronaldo ana wafuasi wengi zaidi ya Messi, lakini kwa sasa hivi picha ambayo ameiposti Messi ndiyo inaongoza huwa na watazamaji wengi, wengi zaidi kuliko Ronaldo ile ambayo aliiposti wakiwa pamoja na Messi. Yes, mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ilikuwa ni Lokoma Trending, nilikuwa nakuletea habari za kimichezo. Endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram unapatikana kama Lokoma TV underscore, lakini usiache pia kutufollow katika mtandao wetu wa YouTube, usubscribe pale, ushare na comment, bila kusahau kulike. Unapatikana kama Lokoma TV. Until next time.